إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل بفعل ما أمر الله به. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni kama vile ninavyostahiki kwanza kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, bifi'li ma amara Allah bih, kwa kufanya yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kwa mambo hayo, wajtinabi ma naha anhu wa zajar, na kujiepusha na yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza kwa mambo hayo na ametukemea. Ayuha nnasu ibadallah, enyi waja wa Allah, ittaqullaha ta'ala, muogopeni Allah mtukufu, wahafidhu ala buyutikum fa innal makhatira allati tuhaddidu buyuta almuslimina alyawma kathira wa antum mas'uluna an anfusikum wa an ahlikum. Enyi waja wa Allah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, wahafidhu ala buyutikum, nazihifadhini nyumba zenu, yahifadhini majumba yenu, fa innal makhatira, kwani hakika ya mabalaa, hakika ya majanga, allati tuhaddidu buyuta almuslimina, ambayo yanaharibu yanatingisa nyumba za Waislamu, alyawma kathira, katika masiku yetu ya leo, katika zama zetu za leo, yamekuwa ni mengi mno. Mabalaa ambayo yameingia katika majumba yanaharibu nyumba za Kiislamu yamekuwa mengi, na aadaul muslimin, maadui wa Kiislamu hawaachi kuyafanya haya, bali wanatengeneza kila aina ya balaa kuyaingiza katika nyumba za Kiislamu kwa lengo la kuharibu hii, kwa lengo la kuharibu Uislamu, lakini kadhalika kuharibu vizazi vya Kiislamu. Ibadallah, fa inna al-makhatir allati tuhaddidu buyut al-muslimin al-yawma kathira, kwani hakika ya mabalaa na majanga ambayo yanatingisa nyumba za Waislamu na kuharibu nyumba za Waislamu katika zama zetu za leo yamekuwa ni mengi. Lakini wa antum mas'uluna an anfusikum, na tambueni ya kwamba nyinyi ndiyo mtakaoulizwa kutokana na nafsi zenu wenyewe wenu, wa an ahlikum, na kutokana na wale watu wenu ambao mmepewa amana ya kuwachunga. Ibadallah, yaqulu Allah azza wa jalla, anasema Allah azza wa jalla, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu pamoja na watu wenu kutokamana na moto, moto ambao Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha ya kwamba waquduha an-nasu wal hijara, moto ambao kuni zake zitakuja kuwa ni watu pamoja na mawe. Ibadallah, enyi waja wa Allah, tutakiwa kuwa makini katika familia zetu, lakini mtu kuwa makini kwanza yeye mwenyewe, kuiokoa nafsi yake yeye mwenyewe, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, lakini msisahau wa ahlikum, na ziokoeni na nafsi za watu wenu kutokamana na moto.
Ikiwa wewe umetengenea vizuri, ikiwa wewe unatekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha na unayaacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza, basi usisahau kuangalia na familia yako, usisahau kuangalia na watu wako. Anasema Al-Imamu Ali bin Abi Talib katika kuitafsiri na kuisherehesha aya hii anasema adibuhum waallimuhum, wafundisheni adabu na vile vile muwafundisheni ilmu ya sheria, elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, wafundisheni katika familia zenu. Lakini kadhalika al-Imamu Nasir as-Sa'di anasema rahimahullah, Allah mrehemu, wa wiqayatul ahli wal auladi, na vile vile anasema ya kwamba kule kuwaokoa watoto, kuwaokoa wale watu wako pamoja na kuwaokoa watoto. Anasema al-Imamu Sa'di huku kunapatikana bitaalimihim, kunapatikana kwa kuwafundisha wao ilmu sharia, kwa kuwapeleka katika madaris wakamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini almakhatira, lakini hatari zilizokuwa nyingi ambazo zimeingizwa katika nyumba za Kiislamu hivi sasa hivi hakuna mtoto yoyote au watoto wengi wamekuwa ni wenye kuharibika. Hii ni kwa sababu mahatari tayari aadaul muslimina wameshaingiza katika nyumba za Kiislamu. Anasema al-Imam Nasir as-Sadi, huku kunapatikana bitaalimihim, kwa kuwafundisha wale watoto wenu na kuwafundisha wale ahli zenu, bitaalimihim, kwa kuwafundisha ilmu sharia, wamjue Allah subhanahu wa ta'ala, ili watakapofanya matendo wajue matendo gani wanayafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wajue kujiepusha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Lakini watadibihim, na kuwafundisha adabu, wa ijbarihim, lakini vile vile na kuwalazimisha ala ma amara Allah bihi, kwa kuamrisha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kwa mambo hayo. Fa innahu, tambueni enyi waja wa Allah, hakika ya mambo yalivyo, la yaslamu al-abdu, hatosalimika mja yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa idha qama bima amara Allah bih, isipokuwa pale ambapo atayafanya, atayasimamia yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuamrisha kuyafanya mambo hayo. Hakuna kusalimika mbele ya Allah isipokuwa kuyafanya yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tuyafanye, ibadallah. Lakini kadhalika anasema al-Imam As-Sa'di, fa innahu, hakika ya mambo yalivyo, la yaslamu al-abdu illa idha qama bima amara Allah bihi fi nafsihi, isipokuwa atakapoyasimamia yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuamrisha kuyafanya kwa mambo hayo. Fi nafsihi, kuyafanya katika nafsi yake kwanza, ahakikishe mtu yeye mwenyewe kwanza, baba kama ni baba au kama ni mlezi, yeye awe ndiyo kioo cha katika familia yake. Ayafanye yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuamrishia yeye mwenyewe, lakini wa min man tahta wilayatihi, lakini vile vile asimamie vizuri majukumu yake kwa wale ambao wako chini katika ulezi wake. Min al-auladi, katika watoto, wazaujati, lakini vile vile kusimamia na wake zake. Maa al-asaf, katika masikitiko yaliyokuwa makubwa hivi sasa al-makhatir yameingia katika majumba ya Kiislamu. Ukiangalia kila nyumba ambayo unapita ni nyumba ya Kiislamu, lakini hutofautishi baina ya nyumba ya Kiislamu na nyumba iliyokuwa sio ya Muislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu aadaul muslimina tayari wamefanikiwa kuingiza kila aina ya mabalaa ndani ya nyumba za Kiislamu. Hivi sasa hakuna yoyote ambaye anasalimika na hizi hatari, bali mzazi yeye ndo atakikana amfundishe mwanawe elimu ya kisheria, amfundishe yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda na amkataze yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayachukia. Bali mzazi yeye ndo anayafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayachukia kumwekea yule mtoto wake. Vipi kitapatikana kizazi kilichokuwa kizuri? Hapa ndipo ambapo tumefikishwa hivi sasa. Ukipita katika majumba ya Kiislamu utayashuhudia hayo. Utakuta mzazi mwenyewe anamwekea mtoto wake nyimbo, kisha anamwekea aimbe, kisha yeye anafurahia kwa jambo lile. Jambo lile kwake yeye linamfurahisha.
Na anajisifu, na wengine wanafikia mpaka kuwapiga, kuwachukua kwa picha na kuwatumia, kwa kuwatuma katika simu, bali kuwaweka katika status. Mwanawe anamuweka, anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye anafurahia, lakini kadhalika na watu wengine pia anawaonesha namna anavyofanya mwanawe. Haya ni katika masikitiko makubwa ambayo tayari tumeshafikishwa katika sehemu kama hii. Kwa hali kama hii, ibadallah, hatutaweza kusalimika mbele ya Allah. Allah anatuambia ziokoeni nafsi zenu wa ahlikum, lakini msiziache nafsi za watu wenu, minan nar, kutokana na moto. Ibadallah, enyi waja wa Allah, tupo katika zama ambazo ni nzito, tupo katika zama ambazo ni nzito ibadallah. Ni lazima kila mmoja awe makini na familia yake, aishughulikie vizuri, aangalie Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema. Lakini kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ambayo imepokelewa na al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullukum ra'in, enyi watu tambueni ya kwamba nyinyi nyote ni wachunga. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kile ambacho amepewa amana ya kukichunga kitu hicho. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wal amiru ra'i, lakini vile vile kiongozi naye ni mchungaji. Warajulu ra'i, na vile vile mwanamme naye ni mchungaji, ala ahli baitihi, katika watu wa nyumba yake wote ambao wanakaa katika nyumba yako. Elewa wewe mwanamme ya kwamba wewe utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimwachilia mkeo au ukimwachilia mwanao akiwa anatoka katika mavazi asiyoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe unamuona na ukashindwa kumkemea, elewa ya kwamba wewe ndio utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yawezekana mtu yeye mwenyewe akawa mashallah amejipamba katika akhlaq, amejipamba katika dini, anayafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha, hatoki katika madaris, lakini ukiangalia katika familia yake, huko ndo utakwenda kukuta masikitiko makubwa. Basi elewa ya kwamba usijisahau, kadhalika na familia yako wastahiki wewe pia kuishughulikia. Sio tu uwajibu wako au uwajibu wa mwanamme ni kupeleka tu yale mahitaji ya ndani ikawa ndio basi, la. Lakini kadhalika katika miongoni mwa wajibu wa kila mwanamme ni kuhakikisha watoto wake, kuhakikisha katika familia yake inapatikana ile dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaelewa yale yote ambayo ni ya wajibu kwa wao, wanaelewa yale mambo ambayo ni ya faraidh, wanaelewa yale mambo ambayo ni ya sunna, lakini kadhalika wanaelewa yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza kwa mambo hayo, lakini kadhalika waelewe kila kimoja kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekikemea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema warrajulu ra'i, na vile vile mwanamme naye ni mchungaji, ala ahli baitihi, katika wale watu wa nyumba yake. Walmar'atu ra'iya, na mwanamke naye ni mchungaji, ala baiti zawjiha, katika nyumba ya mumewe, wa waladihi, na watoto wake. Fakullukum ra'in. Mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fakullukum ra'in, eleweni ya kwamba nyinyi nyote ni wachunga wa fakullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amempa amana ya kukichunga. Ibadallah, tutakiwa tuwe makini, tuwe makini, kwani hakika ya mitaa, hakika ya zama zetu hivi sasa utandawazi umeshaharibu kila kitu. Kwa hiyo yapaswa kila mmoja awe makini, aiangalie familia yake isije ikaingia katika haya mabalaa ambayo tayari yameshayakumba nyumba za Kiislamu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'd, ibadallah, ihtamma ulama ulislam, wanachuoni wa Kiislam wametilia umuhimu mkubwa bitarbiyati alauladi, katika kuwalea watoto, ihtimaman kabira, wametilia umuhimu uliokuwa mkubwa. Wa min ahsani man kataba fi dhalika, na katika yale ambayo yalikuwa ni mazuri katika wale wanachuoni ambayo wameandika na wameyasema, Al-Imam Ibn al-Qayyim amesema maneno, yaqulu al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, al-Imam Ibn al-Qayyim Allah mrehemu anasema, man ahmala bitalimi al-auladi, yoyote katika mzazi, yoyote katika mlezi ambaye atazembea bitalimi al-auladi, katika kuwalea, katika kuwafundisha elimu wale watoto, ma yanfauhu, kuwafundisha elimu ya yale ambayo yatakuwa ni yenye kuwanufaisha wao, watarakahu suda, bali akawaacha bure bure, akazembea kabisa, asifanye jambo lolote, asiwahimize katika jambo lolote, wala asiwapeleke katika madaris wakamjua Allah subhanahu wa ta'ala, faqad asaa ilayhi ghayat al-isaa. Anasema al-Imam al-Qayyim, mtu huyu kwa hakika amefanya uovu mkubwa, amefanya ubaya mkubwa kabisa. Wa aktharu al-aulad, na tuelewe ya kwamba wengi katika watoto katika kuharibika kwao, innama jaahum, hakika si vinginevyo wameharibika hawa watoto, innama jaahum al-fasada, hakika wameharibika hawa watoto, min qibali al-aba, kutokana na wazazi wao, kutokana na kuzembea wazazi wao, wakawaacha bure watoto, wakawaacha wafanye wanapotaka. Alasaf, masikitiko makubwa, maa alasaf. Hivi sasa utaona watoto wanatoka matuition saa 4 saa 5 usiku, bali mtoto wa kike anaingia nyumbani kwao saa 4 saa 5 na baba yake yupo naye anamuona. Lakini masikitiko makubwa, pengine anamuona analetwa na watu wanaume ambao yeye mwenyewe hawajui, na yeye akanyamaza kimya tu, akaliangalia jambo hili, akaliona kama ni jambo la kawaida. Haya ni katika masikitiko makubwa, ibadallah. Tuelewe ya kwamba vizazi vinaharibika kutokana na wazazi. Kadhalika al-Imam Ibn al-Qayyim anasema wa tarki ta'limihim, kuharibika kwao vile vile kunasababishwa kutokana na kule kuacha wazazi kuwafundisha watoto wao ilmu sharia, na kuwafundisha faraidh ad-din, na kuwafundisha yale mambo ya faradhi katika dini yao, wa sunanihi, na kuwafundisha yale mambo ya sunna, wakajua jambo hili ni la halali, jambo hili ni la faradhi, jambo hili ni la sunna, nilifanye. Bali hivi sasa hakuna mzazi yoyote ambaye anapata muda akakaa na mwanawe akaanza kumchallenge, wewe unajua kutia udhu wewe? Hebu niambie wewe ukitia udhu ukienda msikitini unatia udhu vipi? Hakai mzee akamuuliza mwanawe, lakini mzee anakaa na kumuuliza mwanawe, umeshafanya homework za skuli? Hayo ndio mzee ambayo anakaa na kumuuliza mwanawe, lakini hamuulizi katika yale masala yaliyokuwa ya muhimu zaidi ambayo kila mmoja atakwenda kuulizwa, kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyotangulia tuliyoisoma. Anapata mzazi muda wa kukaa na mwanawe na kumuuliza maswali ya skuli, kumuuliza maswali ya tuition ambayo wameyafanya, na kumhimiza afanye homework zake, lakini hapati mzazi muda wa kumuhimiza mwanawe akamwambia kamata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na usome, au na kumuuliza maswali kuhusiana na dini yake. Wewe hivi sasa ushakuwa mkubwa, hivyo ukienda zako msikitini sasa ukiswali, wewe unatia udhu vipi? Na hiyo swala yako ukiswali, hebu naomba unionyeshe leo namna gani wewe unaswali mpaka unamaliza kuswali. Nataka nikuone na utoe sauti nikusikie kimoja badala ya kimoja. Hivyo ukiswali unaswali vipi? Ni mzazi gani ambaye anamsimamia mwanawe katika malezi kama haya? Badala ya kuwekea miziki watoto waimbe basi, na mzazi jambo hili analifurahia. Tuelewe ibadallah ya kwamba sote ni wachunga na kila mmoja atakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amempa amana ya kukichunga. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.